Kaimu afisa wa bonde msaidizi, bodi ya bonde la Wami Ruvu. Hapa ni kijiji cha Kidogozelo. Ni sehemu ambayo wiki iliyopita tulifanya doria ambapo tulifika eneo hili tarehe 12 ya mwezi huu wa 11. Tukakuta kuna mashamba makubwa ya mboga mboga na mmiliki ni huyu Mchina. Na tukakuta mashine kubwa inayofanana na hii. Cha kwanza tuliangalia uhalali wa yeye kufanya hii kazi. Tulikuta hajasajiliwa, hana kibali cha bodi ya bonde la Wami Ruvu kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. Kwa hivyo tulichukua mashine tukaondoka nayo. Tukaenda nayo ofisini na tukampa maelekezo ya kuja kuripoti ofisini. Alikuja siku ya Jumatano, aliripoti na tuliangalia rekodi zake. Aliwahi kuomba kibali miaka minne mitano iliyopita na hakuwahi kuja tena kufuatilia. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi bila kibali. Tulimwandikia faini na amelipa faini ya milioni 3. Lakini baada ya hapo tulimkataza kuendelea na kilimo cha umwagiliaji, kuendelea kumwagilia. Leo tumekuja kukagua tena. Tumekuta anaendelea na shughuli zake kama kawaida na amefunga hii mashine nyingine. Toka kwa taarifa tulizonazo, toka siku ya Jumamosi amefunga hii mashine nyingine na anaendelea na kazi kama kawaida. Anachokifanya kuna athari nyingi. Athari ya kwanza ni kupunguza maji. Anatumia maji mengi mno. Kwa siku anamwagilia masaa zaidi ya 8. Mipira yake kama mnavyoiona hii, mipira mikubwa ambayo inachukua maji mengi. Lakini cha pili, ana hizi mashine ziko karibu sana na mto Ruvu. Zinaingiza oili na mafuta ya diesel yanaingia moja kwa moja mtoni. Lakini pia amechimba mashimo makubwa makubwa tu kwenye kingo kabisa za mto. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi ambavyo amekiuka taratibu. Amekiuka taratibu kwa sababu hakuja kwenye ofisi ya bodi ya bonde la Wami Ruvu na kupata maelekezo ambayo angeweza kufanya kazi yake bila kuathiri mazingira, lakini bila kuvunja sheria. Kwa hivyo amevunja sheria ya mazingira ya mwaka 2004, lakini pia amevunja sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji ya mwaka 2009, sheria namba 11. Tunachokifanya hapa, tunachukua hii mashine na huyu mtu tunaondoka naye ili taratibu za kisheria zingine zifuate.
Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Tumekuwa katika harakati za kupita katika maeneo haya kijiji cha Kidogozelo kwa ajili ya kuangalia watu ambao wanachukua maji kwa njia ambayo sio kihalali, kama wakulima wanaomwagilia kama hivi mnavyoona hapa kwa Mchina, wafugaji kama mnavyoona ng'ombe wamekuwa wengi na mmomonyoko katika udongo. Tulifika katika eneo hili wiki iliyopita siku ya Ijumaa na tulikuta hali kama hii ambayo tumeikuta leo, tukatoa maelekezo, tukachukua mashine na tukampa maelekezo, akajaza fomu kwa ajili ya kuja kulipa faini na kufuata utaratibu ambao anataka kuutumia. Lakini cha kushangaza leo tena tumekuta hali ni kama ile ile, hali ni mbaya. Kwa hiyo mtu amekuwa na, tunaweza tukata kama ni kiburi, yani hajakuwa na utii. Na baada ya kujaza ile fomu na kulipa faini, amepiga simu akitaka kurudishiwa mashine yake kuonyesha kwamba yuko sawa, yani ameshamaliza kitu, kumbe anajua kabisa huku kafunga mashine nyingine. Lakini kitu kingine ambacho kinatupa moyo katika eneo hili, siku ambayo tumepita ile wiki iliyopita, maji yalikuwa ni machache sana, hali ilikuwa ni mbaya kulinganisha na leo. Leo unaweza ukaona kwamba maji kidogo yani yameongezeka kwa kiasi fulani, tofauti na ile palikuwa kama pamekuwa kama pataka kuanza kuwa korongo. Hii inaonyesha kwamba juhudi zinazofanyika kuanzia kule Morogoro juu mpaka huku imesaidia kuongeza maji. Tunatoa wito kwa wananchi, tunaomba wasikilize maelekezo yote wanaoambiwa na Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu. Tuko katika hali mbaya wakati wa kiangazi. Tufanye yale ambayo tunatakiwa kuyafanya, na kila mmoja kwa imani yake amuombe Mwenyezi Mungu mvua zinyeshe ili tuweze kupata maji, tuendelee na shughuli zetu kwa utaratibu uliokuwepo. Hata mvua zikinyesha, waje ofisi ya bodi kwa ajili ya kuomba vibali na kupewa maelekezo watumie maji.